Kila wiki kuna masuala mazito ambayo yanafanyika humu nchini. Kwenye makuu ya siku ya wiki hii, moja ni kwamba ODM kuna mawimbi ambayo ni mazito sana ambayo yanaendelea kutikisa meli hii ya ODM kwenda kushoto kwenda kulia, hawajui elekee wapi. Jana Mama Ida amesema watu waketi chini, na hii leo wameanza mazungumzo. Leo wamekutana viongozi na vigogo kadhaa, tutakuwa tukizungumzia hilo ndani hapa. La pili ni kwamba kule magharibi mwa nchi, George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, ameonekana kuwa kiongozi shupavu, kiongozi ambaye amependeka kule eneo la magharibi. Wamesema Infotrack. La tatu ambalo limefanyika wiki hii ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kuwapiga vijembe viongozi wa upinzani akisema hawana ajenda. Yeye anasema ana ajenda kwa vijana, hii leo akizindua mpango wa ajira kwa vijana. La nne na la mwisho wiki hii, sasa kuna jumba hili ambalo limebomoka, limeporomoka hapa mtaa wa South C hapa jijini Nairobi, na hii leo viongozi tofauti tofauti wamesema kwamba mmiliki wa jengo hili basi anastahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria, kwani hakufuata kanuni za ujenzi. Ni masuala ambayo yamekuwa yakifanyika, ni mengi ambayo yamefanyika wiki hii, ila hayo ni baadhi tu ya masuala makubwa ambayo yamefanyika wiki hii. Lakini kwanza mduara unaanza sasa.
Saa hii tunalia huko nje, kama sio wewe Junet tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana, hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sita.
Anaitwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na seneta wa kaunti ya Nairobi. Na leo ninaye mwenyekiti wa ODM kwenye hapa Nairobi, George Aladwa, ambaye vile vile ni mbunge wa hapa Nairobi. Karibu sana. Na vile vile na mchanganuzi wa masuala ya siasa Arnold Maliba, huyu namfahamu na unamjua vizuri sana, amekuwa mgeni wetu siku nyingi. Karibuni sana viongozi.
Asante.
Asante sana.
George, nianze na wewe. Sifuna alianza kwa kivumbi hiki. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba Sifuna siku moja atazungumzia kile ambacho kilifanyika mwaka 2022. Anasema yule ambaye alitikisa meli ya ODM na hamko kwenye serikali siku ya leo ni Junet Mohamed. Wewe unakubaliana na haya maswala sababu wewe ni kiongozi wa hapa Nairobi?
I think kwanza nataka kusema Happy New Year.
Happy New Year.
Mi kwanza nataka kushukuru kwa hii mwaliko wa Nation.
Asante.
Siwezi chukua kiurahisi.
Asante.
Mimi naitwa Aladwa nikiwa mbunge wa Makadara, nikiwa mwenyekiti wa chama vile mmeelezewa. Nadhania katika hiyo swali ambayo umeniuliza, uchaguzi mkuu uliopita 2022, nadhania hizi lawama ambazo zinapita hazipai kupita kwa viongozi wetu wa ODM, kwa sababu tulikuwa na the sitting president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, na alikuwa na uwezo wote wa ku make sure kwamba baba amekuwa president wa nchi hii. Kwa hivyo haya mambo yanapita madogo madogo, nadhania mimi kwangu sioni kama ni ya maana. Ya maana ni kwamba tulikuwa na the system ya serikali na tulikuwa sure kwamba baba atakuwa president. Vile kulienda tu kuelewa.
Kukaenda aje?
Sasa ya magomvi si ya ma agents si ya manini, hiyo sasa sioni kama inaweza kuwa ni inatupatia mwelekeo mzuri. Lazima turudi tufanye ile audit ya hiyo uchaguzi na tuone ni wapi tulikosea na ni nini tunafaa kufanya 2027. Kwa hivyo hayo magombano ya hapa na pale, nadhania kwa hii chama kila mtu ana haki ya kuongea, na kulikuwa na kila mtu wakati hiyo election alipewa nafasi ya kufanya kazi yake. Kuna yule alikuwa amesimamia agents, kuna yule alikuwa amesimamia kitengo hii, mwingine ameambiwa afanye hii, na sisi wajumbe pia tulikuwa tunang'ang'ana pale chini ku make sure tuna ma agents wetu katika ward level, katika constituency level. So haya malalamishi ya sahihi ambazo yako ni maoni kila mtu anafaa kutoa, lakini ukweli ni kwamba tulikuwa na President Uhuru Muigai Kenyatta na the system. Kwa nini hatukushinda kura?
Aladwa, unamlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta
Namlaumu sana kwa sababu yeye alikuwa na kila kitu ya kuensure amepatia baba uongozi. Kwa hivyo sisi hata tulipigwa na butwaa kuona kwamba Bomas of Kenya baba hakutangazwa. Kwanza baba mwenyewe hakuruhusiwa hakuwa Bomas of Kenya, bali kulikuwa na matangazo
ya uchaguzi?
yake ya urais uchaguzi. Kwa hivyo na tulishindwa kwa nini yeye hakuwa pale na Rais Ruto alikuwa pale. Kwa hivyo hii pia ilikuwa ni changamoto mingi ambazo tunafaa kukaa chini tuangalie ni wapi na wapi tulikosea bila rudia. Kwa hivyo tulikuwa na system Na tulikuwa na President Uhuru kama sitting president na akatuashua kwamba baba atakuwa president. So mpaka wa leo pia sisi tunashindwa kuelewa vile kulienda.
Ukisema kabla nimulete Arnold, ukisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta mstaafu alikosa kuwasaidia, mlitaka awaibie kura ama mlitakaje?
Hatukutaka atuibie kura. Unajua ukiwa na sitting president anakusupport, uko na matumaini zaidi ya kwamba utashinda uchaguzi. So hiyo matumaini tulikuwa nayo kwa kwamba utashinda uchaguzi tulikuwa na Rais Uhuru Kenyatta. Na pia hapa awali tumekuwa nafanya uchaguzi bila support ama system ya serikali, na baba alikuwa anashinda tu uchaguzi. So kwa nini leo ifanyika hii wakati tuko na sitting president hatukupata hiyo ushindi?
Arnold, tulikuwa na wewe hapa mwaka 2022 kwenye studio hizi tukichanganua vile ambavyo Raila Odinga hayati alivyokosa kiti.
Yeah. Yes. Yeah.
George Aladwa wanasema wanamlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nyinyi kama upande wa masuala ya utafiti wa siasa mnamlaumu Rais Uhuru Kenyatta mstaafu?
Unajua masuala haya ambayo kwa sasa yanaanza kuibuka, ukienda mwaka wa 2022 August hapo, niliweza kunukuliwa nikisema mambo haya haya wakati huo, na wakati huo watu walikuwa wanapiga kelele kidogo, kwa nini unasema hili? Lakini niseme hivi, mimi nilikuwa life member wa ODM. Unajua life member inastahili ukuwe forever, kwa sababu
Ulikuwa kwa hivyo ulitoka.
2017 nilisimama kiti cha MCA Syokimau na tiketi ya ODM, na kabla usimame kiti lazima ukuwe life member. Na maisha yangu yote mimi, mtu ambaye nimempigia kura ya rais amekuwa ni Raila Odinga. Kwa hivyo ningependa niseme mambo haya kidogo from a position.
Kwa hivyo wewe ni mwana ODM kutoka mahali ambapo wewe unaketi.
Saizi niko kwingine, lakini
Damu yako ni ya ODM.
nimekuwa nikimpigia baba kura miaka yote tangia nianze kupiga kura yangu ya kwanza kabisa 2007. Kama kijana mara ya kwanza napiga kura 2007 nilimpigia Raila Odinga, na miaka yote hii hata kama nimefanya kazi na hawa watu wengine, miaka yangu yote nimempigia
Raila Odinga.
Raila Odinga. Na niseme hivi, masuala haya kwanza sio mageni. Mimi mwaka wa 2017 nikiwa nimesimama pale Syokimau Mlolongo kama MCA, nikapewa tiketi ya ODM. Nikaenda pale nikapatiwa forms za agents. Hili jambo la agents na Raila Odinga limekuwepo kuanzia 2007, sio jipya. 2007 nilikuwa sihusiki na mambo ya siasa, sikujua, lakini nilikutana na kijana mmoja pale Mlolongo anaitwa Calvin Odiembo. Akaniambia kuwa yeye ndiye alikuwa chairman wa ODM wakati huo pale Mlolongo. Akaniambia 2017, akaniambia baada ya sisi mimi kurecruit agents na wakakosa kulipwa 2017, wachana na 2022, 2017 akaniambia 2007 walisupport Raila Odinga, wakaambiwa wa fill forms kama agents, somehow hawakulipwa. 2013 kulikuwepo na hila ile ile. So 2017 wakati ule mimi ninakuja nikachukua forms nikajaza pale agents ikifika mwishowe nikapeleka nikafanya training mimi mwenyewe na nilisaidiwa nadhani na Wafula Buke alikuja wakati huo akanisaidia hapo, nikapata forms nikawaita hapo Gateway Mlolongo hapo hivyo, wakajaza form, kila kitu ikakuwa sawa. Unajua baada ya uchaguzi vijana walivamia kwangu nyumbani, wakati huo nilikuwa naishi Syokimau, kwa sababu hawalipwi. Ikawa wanavamia, wanasema wewe ndio ulitupatia forms, na watu wengi sana wakakuwa wamejifunza. So 2022 sikushtuka wakati ule, wakati huo sasa nimesimama kama mbunge Dagoretti North, bado na Azimio, ingawa chama kidogo, lakini Azimio wakati huo, kwa sababu nilikuwa nimesimama na DAP-K. Tukawa bado na shida ile ile, kwa sababu wakati huu nikakuwa sasa niko wiser. Sikuchukua forms za presidential agent, nilijitengenezea agents wangu peke yangu, kwa sababu nilijua hawatalipwa.
Ulijua hawatalipwa.
Kwa sababu 2017 kwangu pale Syokimau niliona siku ndefu sana, na bado hao vijana najua ni ndugu zangu, ni rafiki zangu, bado tunajuana. Raila ameangushwa na jambo hili la agents continuously, kwa sababu 2013 kuna, sitamtaja jina, aliyelaumiwa 2013 ni kwa sasa mtu ambaye ni mbunge yuko pale Homa Bay, sio yule ambaye analaumiwa kwa sasa. Lakini wakati huo 2013 huyu mbunge alikuwa na ushawishi mwingi sana pale kwa ofisi ya Prime Minister. Wakati huo akalaumiwa kuwa yeye ndiye alikuwa amechukua kazi ya agents na hakufanya. 2017 mimi ninajua vizuri sana kuna hata watu ambao wakati huo walikuwa wanalaumiwa ni watu ambao ni relatives wa Raila wakati huo.
Kwa hivyo Raila ameangushwa miaka hii yote na viongozi wa chama na hata watu wa familia yake
Kwa mapana na marefu.
kwa mapana na marefu, kwa sababu mimi 2017 yule mtu ambaye alitukoroga agents alikuwa ni mtu ambaye ni relative yake, ako related na yeye. 2022 wakati huu mimi niliondokea na nikaangalia vile kulikuwa pale Dagoretti North, tukakuwa hatuna delegates, hatuna agents wa baba. Kwa hivyo sidhani kumlaumu Raila, kumlaumu Uhuru Kenyatta ni jambo ambalo ni la kweli. Unajua sisi wanasiasa ni lazima tutafute pahali ambapo tutahang kitu. Lakini ukweli kabisa Uhuru hakukuwa na Raila 2013. Raila alikuwa sabotaged from within. So kumekuwa na hii sabotage ya Raila Odinga imekuwa ikiendelea na internally, kwa sababu 2013 hawakukuwa na system sawa, lakini bado walikuwa na tetezi na complications za agents.
Imekuwa ikiendelea kwa muda.
Kuna wale watu ambao, na unajua ODM ni chama kubwa, kina watu ambao wengine wanajitolea kama volunteers, hawataki kulipwa. Lakini unapata list ya agents inabadilika wakati ule kunakuwa na fununu kuwa kutakuwa agents watalipwa, unapata mtu amepiga simu, orodha inakuwa tofauti.
Orodha ni tofauti. Shikilia hapo sababu Sifuna kuna kitu kingine alisema. Hebu tusikize Sifuna alisema nini kumhusu Junet Mohamed.
Ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama.
Aladwa, milioni 500 zilienda wapi?
Hizo
Sababu umekuwa kiongozi wa ODM na wewe ni mwenyekiti wa ODM hapa Nairobi.
unajua saa zingine ukweli lazima usemwe. Hiyo pesa inasemwa ya milioni 500. Mimi wakati nilikuwa na contest kiti ya Makadara, na hiyo issue ambayo ndugu yangu amesema ya agent imekuwako kwa muda mrefu, na nakumbuka nilipigiwa simu saa 6 usiku kuamkia uchaguzi. Na sitaki kutaja pia ambaye alinipigia, lakini ukweli ni kwamba kumekuwa na utata, na hii ilikuwa ni presidential campaign na kulikuwa na timu ya presidential campaign ambapo ilikuwa tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Sasa tu kujua nani anapeana direction, nani anasema hii, nani anafaa kufanya hii. Hiyo shida ambayo anasema kulikuwa na very big confusion ndani ya hiyo presidential campaign. Na unajua ilikuwa ni hali ya juu, kwa sababu na imagine sitting president yako, kuna watu hapa wale wakubwa wengine wako hapo, so kiwango yangu na ilikuwa hapo, na hii pesa ilikuwa inakuwa controlled, na hata hii mambo ya marallies na nini zilikuwa zinakuwa controlled, so ungejua ni nani ana control hii, nani ana control hii, na pia wako structure kusema hii ni kiwango ya county, hii ni kiwango ya constituency, hii ni kiwango ya ward level.
Serikali mzima ilikuwa.
Sababu zote zilikuwa zinapigania hizo viti kutoka kwa senator, governor mpaka pale chini. So hiyo control haikukuwako, ni kweli. Na pesa kama ilitolewa na ilikulwa, vile wanasema sasa, ndio nasema narudi pale pale. Ile audit ifanywe ya hiyo uchaguzi kwa watu wa Azimio na watu wa ODM. Ionekane kweli kama pesa kama hiyo ilitolewa, na kama ilitolewa tutajua. Na kama kuna mnasema vile Sifuna wa Secretary General anasema pesa ilitolewa, na huku Junet amekana pesa ikutolewa. So lazima waitwe watu waambie ukweli, pesa ilitolewa au haikutolewa, kwa sababu kwangu sikuona pesa ya agents.
Wewe hukupewa pesa agent?
Sikuona pesa ya agents, ni kweli sikuona pesa ya agents. Agents wetu through my constituency manager tuliproduce list ambaye has the same same agents wale tulikuwa wanalinda kura zangu ndio tuliweka walinde kura za baba. So ulikuwa unatangaza election ya ward MCA ikitangazwa, watu wake wanaondoka. Wakitangaza MP watu wake wanaondoka.
Ah.
So pale kufika kwa presidential announcement hakuna mtu, hakuna agent vile ilikuwa inasemekana.
Hakuna mtu yupo.
So unapata wale sisi tulikuwa tumeweka ma agents wetu ndio waliweza kuchunga kura za baba kwa sehemu ambazo tulikuwa ziko na wingi wa ODM. Na hapo tulipata kura kama Makadara, President Raila alipata kura mingi, area Nairobi alipata kura mingi. Kuna zile area zilikuwa na control na kukuwa na agents. So hiyo kitu ambaye Secretary General anasema na amesema after karibu miaka 3, ni vyema watu wakutane waongee ndio tujue ukweli wa mambo vile ilikuwako. Sababu sisi tunajua ukweli kwamba agents wengine walikuwa na wengine hawakukuwako, wengine walilipwa, wengine hawakulipwa.
Wewe ulikuwa unajua nani amesimamia maajenti?
Agents wakati huo hatukukuwa na mtu wa kusema, sababu ulikuwa unapigiwa simu unaambiwa na mtu fulani, enda tayarisha ma agents, na ni 3 hours to election, 2 hours to election. Wengine wanakuja hata asubuhi hiyo, unapata hata unaambiwa wapi president, wale agents wa president hakuna.
So inabidi wale wako wale kama mbunge na MC tushikane, tuchunge kura ya our presidential candidate. Hapo ndio hiyo problem imetoka. So na yeye kama Secretary General na Junet kama Director of Election, kwa kiwango yao wanafaa kukutana, waongee, watuambie ukweli vile ilikuwako.
Arnold.
Mwitiriri, ningependa kusema hivi. Mheshimiwa hapa yeye ni gwiji wa siasa. Ameshinda kura mara nyingi, amekuwepo muda mrefu.
Kiongozi wa siku nyingi Nairobi.
Yeah, na hata kuna vitu ambavyo amefanya mara mingi labda hata huwa hakumbuki, nitamkumbusha baadaye. Lakini nikwambie hivi, kura mara mingi kama Raila Odinga kura yake ya 2022, Raila alikosa kura kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza kilikuwa kitu kinaitwa get out the vote, Go TV. Asubuhi ya kuamkia kura, unajua wakati ule Mount Kenya wanasema
Togokera tene.
turaku turaku. Hiyo kitu huwa kwa kizungu ama kwa strategy inaitwa Go TV, get out the vote. Unatoa watu waende wapige kura. Most of the time watu wanafanya Go TV ni wale watu ambao part of them ni part ya agents. So wengine wanakaa kwenye vituo na wengine wanawatoa. ODM haikukuwa na timu ya kufanya Go TV. Alafu ukishatoa watu kura, kuna ile kitu inaitwa kulinda kura. Hata kama haitaibiwa siku hizi, Raila alitusaidia kwa sababu baada ya kwenda kotini muda mrefu, siku hizi ni vigumu kuiba kura. Lakini ni vizuri bado uwe na watu wa kuangalia kura.
Watu wa
Kwa sababu mimi kama ni agent wako Mwitiriri, alafu mtu akuja aseme kuwa anataka kupigia Aladwa na mimi ndio ninaitwa, agent wake hayupo. Na mtu akauliza, sasa mimi kwani nimekuja hapo kwa sababu gani?
Akikuchotea kidogo ni kana kwamba
Unamwambia tu wewe ni agent, umeletewa mtu mwingine yule mwenye haelewi vizuri, unafikiri utaweka wapi? So kuna kudefend kura. Baada ya kutoa watu pia unalinda kura. Agents wanafanya hiyo kazi. Baba hakukuwa nayo. Tukifanya hii audit, na ni as in it is so sad kwa sababu tuna discuss hii kitu baada ya baba kufa. Na haya malalamishi yamekuwapo kwa miaka mingi. Wanapofanya audit ya 2022, wafanye audit ya 2017, wafanye audit ya 2013. Mimi at least 2013 ninajua kuna mtu ambaye kwa sasa ni mbunge alisemekana alikula milioni 160 2013. 2017 mimi ninajua kuna mtu ambaye ni relative ya baba, hata aliniongelesha vibaya wakati ule nilikuwa nimekasirika, vijana wanakuja kuvamia kwangu, nikampigia simu akaniongelesha vibaya sana. At least najua hao walivuruga agents 2017. 2022 wakati huu inasemekana ni Junet alikuwa anashughulikia. Sasa yeye pia akiulizwa maswali, wale watu wa 2017 na 2013 pia Kwa sababu baba amekuwa akifanyiwa sabotage na watu wake wenyewe Vile Biblia inasema adui wa mtu ni watu wa nyumba yake yeye mwenyewe.
waulizwe maswali. Shikilia. ndani ya chama. Chama cha ODM kinaingia na kinatumbukia kwenye maswala mazito ya uongozi. Kimeanza kupigana, viongozi pale juu wanapigana, sasa wameingia kwenye maajenti. Ila Mama Ida Odinga amesema watu wote waketi chini wazungumze. Nachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunazungumza zaidi haswa masuala ya uongozi ndani ya chama cha Chungwa.
Give your business extraordinary opportunities with Co-op Bank MSME Financing. And you'll get an incredible boost that will have all eyes on you.
Unafikiri kama iko na simiti?
Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit.
We are in Meru County, spending time with the Ameru community. On this episode of Foods of Kenya, we're going to start by touring a Meru Cultural Center.
Hii ilikuwa kinyozi ya mzee.
Check that out. That must have been so painful, eh? Pulling them out. Ouch. And then preparing mokinde, a mash of maize, beans, maize flour, as well as rogoro, an energy drink. Cheers. Some song and dance.
Foods of Kenya, every Saturday at 8 p.m.
Panadol Advance, with its unique Optizorb technology, releases medicine 5 times faster than standard paracetamol, making it ready to work in 5 minutes. Try Panadol Advance for fast and effective relief from pain and fever. Fast relief at only 15 shillings per pair.
Let us approach the problems of the party by always asking ourselves, what would Baba do under these circumstances? I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk. And I'm sure that's my wish, to sit down and talk our differences.
The only reason sometimes it spills out, ma'am, because we are also human beings. Sometimes mambo inachemkanga.
Leo Aladwa, kulikuwa na mkutano ambao viongozi wa ODM wamekutana. Nimemwona Amos wako pale, nimemwona Babu Owino, nimemwona Millie Odhiambo, viongozi wengi kwenye mkutano huo. Wewe ni kiongozi wa ODM Nairobi, mbona hukuitwa?
I think
Ama wale ni marafiki walikutana?
ile sio mkutano ya ODM, wala alikutana kunywa chai na kuongea mambo yao, na kila mtu ana ruhusa ya kukutana. Mkutano wa ODM haifanywi kwa hiyo njia ambayo pengine uliona akikua, because ODM ina structure zake za kufanya mkutano. Hao walikutana kuongea mambo yao, na baba alisema kabla hajaondoka, na akasema ya kwamba kila mtu akubaliwe kutoa maoni yake kwa chama. So hii maoni ya watu wanatoa kwa chama ndio wengine pengine wanachukua sema, oh, so and so anatofautiana na huyu na nani anatofautiana na huyu, chama itabomoka, chama itaharibika. Hakuna. Hawa wamekutana asubuhi, walikutana kunywa chai na kuongea mambo yao na wakatoa maoni yao, na kila mtu anajua chama kutoka mashinani tuko na polling centers, tukija katika ward level, tukiwa katika constituency level, tukiwa kwenye county level, na tuko na organ ya NEC, National Election Board iko, kuna National Delegate Conference ambayo inafaa kuwa hapa mwaka huu, na pia kuna Central Committee ambaye sasa mambo yote ikishazungumzwa inaenda kwa Central Committee, ambapo hata Secretary General Sifuna ambaye pia Junet kama Director Election ako hapo na party leader na wale wengine wachache wako kwenye Central Committee.
Wanataka kuitishwa mkutano wa chama kumchagua kiongozi wa ODM
Chama hatutaitisha mkutano wa chama hizi itishwa kwa sababu so and so amesema itishwe chama. Tulikuwa Mombasa tukaidhinisha viongozi wakati wa celebration ya ODM at 20 tulikuwa huko wote, hata wengine wao nimeona hapo walikuwa hapo na walizungumza.
hii Disemba.
Hapa kuna tu vigeugeu wa kugeuza maneno na kuleta confusion kwa chama. Hii chama wewe kama hutaki na unafeel kwamba huwezi kuwa kwa hii chama, afadhali uondoke, sababu hii chama imejengwa na msingi, na hii chama pia iko na heshima zake, na chama pia iko na viongozi. Sio hao walikuwa kwa hoteli peke yao, hata nimeona wengine walikuwa kwa hoteli na 2022 walisimama na independent, hawana chama. Sasa ukiona midomo yao ni refu katika TV wanaongea mambo ODM na walikuwa watu wa independent. Hata mwingine naona akiita president huyo William, huyo William, William sio William, William kwa sasa ni president wa Kenya. Lazima pia heshima ikuwe, hata kama nimezoea na Mairiri, sifai kukuona kama mtangazaji, nafaa kukupatia heshima. Kwa hivyo wale walikuwa wanakutana kunywa chai, wameenda kwa hoteli kuzungumza, hayo watu wamezungumza ni yao. Wanajua structure za chama, zipitishe mambo yao ipite hapo ndani, walete mambo yao vile yafaa kuletwa. Kuna viongozi wa chama mashinani, kuna wenyekiti, kuna masekretari kule chini na kutoka mpaka pa juu, na kuna national officials ambapo wale wengine pia nimeona pale wanafaa kujua mahali wanafaa kukua, unless ajui pale anafaa kuweka mambo yake kwa chama, ni kama hawajielewi, wajiuzulu kwa hizo viti, waondoke, walete watu ambao wanajua mambo ya chama. Hii chama tutakubali watu kukaa tu kwa hoteli wanaongea kila kitu ambayo haelewi. Chama lazima structures zifuatwe kutoka kule chini mpaka juu. Nikiwa mwenyekiti wa hii chama, kuna mahali naweza zungumza kama nikiwa hapa, kuna mambo siwezi kuzungumza ya chama hapa kwa TV, lakini kuna yale unaniuliza naweza kuzungumza. Kwa hivyo wale walikutana asubuhi wakiongea, hata nimeona nikiwa hapa nilikuwa naona news, naona wakiongea wakipiga makelele ati sio watakuwa vijana watatembea. Watu wanaongea leo, kesho watembei. Chama ya ODM chama kubwa, na watu waheshimu chama, wawache ujinga.
Arnold, nimekuwa nikisema na nimeuliza hapa kama kuna mgawanyiko ndani ya chama cha chungwa.
Yeah.
Aladwa anasema kwamba hakuna mgawanyiko. Baba alisema kwamba wana uhuru wa kuzungumza na ni kweli kuna demokrasia ndani ya ODM. Ila vile ambavyo Aladwa anazungumza ni kana kwamba tayari anawagonga wale ambao walikutana leo
Unajua, kwanza pia ni vizuri baadaye labda atatuambia akiongea. Jana walienda birthday kule kwa mama nyumbani Kerarapon, na ukiangalia wote walikuwa na t-shirt za Arsenal isipokuwa Sifuna. Kwa hivyo sisi kama wachanganuzi ukiangalia hapo unaona ni kama hawa waliopanga hiyo birthday ama wenye walipanga hiyo kipindi walipanga bila kumhusisha Sifuna.
bila kumhusisha Sifuna.
Na labda mtu mwingine kama mama mwenyewe akampigia Sifuna akasema ni vizuri uwe hapa, ndio Sifuna alienda kama hana t-shirt.
T-shirt ya Arsenal.
Ama walienda kwa ofisi ya mtu pahali, ama kuna pahali walikutana labda kando. Mheshimiwa atatuambia kama walikutana kando ndio penye walipatiwa hizo t-shirt zote, because alikuwa na t-shirt lakini Sifuna hakuwa na t-shirt, atatuambia baadaye.
Sababu alikuwa
Lakini ni vizuri tuseme hivi, unaona pia hiyo ni mkutano kando na kuna mambo yalisemwa hapo hivyo, kwa sababu mama ameongea hapa hivi. Mimi ninajua ODM ilikuwa na pillars tatu. Mimi kulingana na mimi ODM ilikuwa na pillar tatu ama minara mitatu. Mnara wa kwanza ni mnara wa wale watu ambao ni ideologues, wale watu ambao ni wa ideology, Baba, kina Sifuna, kina Anyang' Nyong'o, kina Orengo na hawa watu wengine, the ideologues. Alafu mnara wa pili ulikuwa ni ule mnara wa watu ama mnara, let me call it mnara ama the pillar ya violence na ya the masses, ambayo inaongozwa na watu kama Aladwa hapa na kina Gaucho na yote mingine. Kulikuwa na wale watu walikuwa wanapenda Baba. Kuna pillar ya tatu ambayo ilikuwa ni pillar ya
wafuasi sugu wa baba.
wale watu ambao akisema left wanauliza how far left can we go, akisema right wanauliza extreme right ama center right, hapana mambo ya nini. Then sasa pillar ya tatu kulingana na mimi ni ile pillar ya wale watu ambao walikuwa wanaleta pesa, watu wa resources, kwa sababu siasa huwezi piga bila resources.
Siasa ni pesa.
Alafu kwa hii minara yote mitatu zote ni important, but zote haziko complete bila baba mwenyewe kama ile ribbon ya kuzifunga ndio ziweze kufanya nini, kujishikilia.
Kazi kwa pamoja.
Kwa hivyo hiyo ribbon imekatika. Ukiangalia kama leo Aisha Jumwa alitoka ODM kitambo, lakini leo ameanza kumanipulate ODM, anapiga kelele, anasema kuwa kama Joho hatapatiwa tiketi ya kuongoza ODM, huyo ni Aisha Jumwa aliyekuwa waziri, basi hao wataenda kwingine.
Na amezungumza mbele ya Joho waziri.
Na sasa na naongea mbele ya Joho, na Joho hajaweza kukubadilisha hiyo. Na hata Joho mwenyewe ukimwangalia kidogo kama ODM ina harufu tuseme.
Shikilia hapo sababu naambiwa walizungumza. Tuwasikize walisema nini wakiwa kule Kilifi wakisherekea miaka 81 aliyekuwa kigogo wa ODM Raila Odinga jana angefikisha miaka 81. Tuwasikize.
Ikiwa hawatampea Ali Hassan Joho, mimi nakwambia Hassani, usiogope, usiogope. You have everything that it takes for you to be a party leader of a party in this country.
We are ODM and ODM is us. Sasa wale ambaye walisema Sanjo akichukua watakuja ODM wajipange.
Endelea, ameshazungumza.
So ukiangalia hapo hivyo unaona hizo, na in politics nothing happens by accident.
Tayari walikuwa wamezungumza haya.
Hakuna kitu kinatendeka, na wale watu ambao ni wa kitambo kwa siasa kama hawa watakwambia hapa hakuna tu mtu anarusha rusha tu maneno, kuna mtu amejaribu kuongea.
Karata zimechezwa.
So unaangalia sasa, ukiangalia kwa hizi pillar tatu zote, unaangalia kama nilikuwa nasema, kama ukiangalia kama chungwa ODM kama iko na harufu, tuseme iko na harufu kama ya chungwa. By the time Joho baba alikuwa anatuondokea, Joho hakukuwa ananuka chungwa sana, harufu ya chungwa haikukuwa ndani yake sana.
Alipotea kwa muda hata kabla ya kuwa waziri.
Alikuwa amepotea kitambo, hata hakuwa anazungumzia hii mambo. Sasa all of a sudden anasema ODM ni wao na wao ni ODM. So
Aisha Jumwa pia alikuwa ameondoka akaingia kwenye mpango wa Rais William Ruto.
yeah, lakini ukiangalia ODM kwa ujumla utaona kuwa baba alikuwa anajaribu pia ku protect chama ama kulinda chama. Kuna zile organs ambazo ziko kwa constitution yao. Alafu juzi niliona kuna kitu inaitwa trustees. Watu wamekaa chini wanajaribu kupeana mwelekeo. Trustees mara mingi wanakuanga ni wale watu vitu zikiharibika kabisa, sasa hao ndio the last stop.
Wao ndio wanaitwa.
Nadhani baba alikuwa amejaribu kutetea hiki chama, lakini tuseme hivi, itakuwa ni uchungu kusema jambo hili, lakini ukiangalia kule kwenye kama ODM itasambaratika ama hapana, it's a matter of when not if. Kwa sababu ukiangalia kila mtu hapa hivi, mama amesema juzi akasema watulie, watu wakae chini waongee, watu wamekaa pale wanakunywa chai. Unaona, sikia hapo mheshimiwa anasema hao sio mkutano.
Au si wakitaka kutoka watoke.
Hao wanakunywa chai. So na ukiangalia hiyo side nyingine kule nao pia wanarusha cheche. Wengine wanasema mkutano iitwe tuchukue uongozi.
Na ukiangalia chama cha ODM, mimi hata wakati huu ninapojaribu kuongoza PPA ninajua kitu kimoja. ODM ni chama kila mtu anatamani kuwa na chama kama ODM, kwa sababu ODM kilidhubutu kufanya elections kutoka kwa grassroots. Baada ya Men in Black, baba akagundua kuwa ukiita watu wote once italeta shida. Kwa hivyo amekuwa akifanya piecemeal. Tunatangulia tunaenda na watu wa grassroots kwanza, alafu tunaruka tunaenda hii section hivyo kidogo kidogo. Hamna chama kingine Kenya hii kando na KANU ya zamani ambacho kimekuwa kikifanya grassroots elections.
Kimejaribu.
Lakini sasa kule ambako tunaendelea ni kuwa sasa the ideological leader mwenye anaweza kuweka hii minara mitatu pamoja hayupo kwa sasa. Na ni lazima watu watafanya nini? Wameze kiburi kama wanataka chama kiendelee.
Shikilia hapo sababu ninaye Odongo kutoka eneo la Malava anataka kuzungumza nasi. Jamani, tuchangie ndani ya mduara, wasemaje jamani? Odongo, sauti kwa kiasi.
Ni Festo Wadongo kutoka Malava Timbitaka Barasi. Mimi naona ODM kuna grupu mbili. Papo nini huyu wetu ni Sifuna ako kwa mrengo ya Odinga, na kuna wengine wanatanganywa na huyu Wanga. Sasa ukiangalia vizuri Edwin Sifuna na grupu yake wanakatalia msimamo ya kusema ya kwamba kwa hiyo MOU ya Papa na Ruto wamalizie kwanza, na hao wengine wameenda na msimamo ya kwamba sisi vile mzee ametoka, sisi waje tufanye nini, tuende mbele. Na nimeona maongezi ya mheshimiwa Aladwa ako na hasira fulani, sababu nimesikia akiongea ati kwa maneno ya chama, yani ameongelea hasira kubwa kabisa, na hiyo hasira ni ukweli, sababu ni nini, ni ya uongo, sababu wanapoteza wengine. Ukweli ni kwamba sio kama nakumbuka marehemu Wamalwa.
Kijana.
Wamalwa vile alikuwa rais ni nini kikogo ya Western, Ford Kenya ilikuwa imeshika kutoka Mount Elgon mpaka Kisii. Lakini saa hii sasa vile Wamalwa alitoka, Ford Kenya ilisambaratika. Sasa ODM hawa jamaa wanajikasa kasa, lakini watu wameanza kuchukua manjia sawa, wapende wasipende, hiyo ODM itasambaratika vile Ford Kenya ilisambaratika. Na Aladwa ajipange pange mapema, asingoje kupangwa, atafute kupangwa. Wengine anasema ukweli.
Asante sana. Haya, Francis, sema nasi jamani. Francis, zungumza kwa sauti jamani tukusikie.
Kwa majina yangu naitwa Francis, niko na swali kwa mheshimiwa. Hello. Kwa majina naitwa Francis, niko na swali kwa mheshimiwa.
Nakusikia.
Kwa sababu ukiangalia mheshimiwa hapa anasema ya kwamba chama ni yao wao wenyewe. Mheshimiwa anafaa kujua ya kwamba hii chama ni ya sisi pia wananchi, kwa sababu ukiangalia Sifuna anajaribu kutupigania sisi kama wanyonge. Kwa sababu unaangalia kama mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliyokuwepo alikuwa anatutetea pia sisi. Kwa hiyo mheshimiwa anyamaze, chama irudi, wananchi sisi wenyewe ndio tutaamua tutachagua nani, sio wao wachague kiongozi. Anyamaze, sisi wenyewe tuchague kiongozi.
Shukran sana Francis. Aladwa, wanasema una hasira sana. Umeoneshana una hasira sana, umekasirishwa na viongozi. Kina Babu Owino wanataka kuwa viongozi wa ODM. Mtawakubalia?
Hakuna mtu amekatazwa kusimama kiti ODM, na uchaguzi kiitwa, Babu Owino na wale wengine wana huru ya kusimama viti. Kwa sasa chama haijaitisha uchaguzi, wameitisha uchaguzi wao wakiomba ODM itishe National Delegate Conference, na ambapo maoni yao iko sawasawa na yana haki ikifika wakati huo kusimama kiti ya party leader.
Oburu Odinga naye anasema yeye ndio party leader. Uchaguzi kama ODM itaingia kwenye uchaguzi, yeye ndio atakuwa kigogo.
Ndio nitaka unipe nafasi. Mombasa, Babu Owino alikuwako na sisi viongozi wote tulikuwako, tuliidhinisha party leader wetu Oburu Odinga, na yeye ndio party leader kwa sasa na kuendelea mbele.
Mkamuidhinisha Oburu Odinga.
Kama kutakuwa na uchaguzi ambapo ODM itaita, kila mtu ana right ya kusimama kiti ya ile angetaka katika chama. Na nataka kuambia huyo Dongo na Francis, mimi sina hasira. Hii ni sauti yangu muongea nayo, na huwezi kunizuia kuongea na sauti yangu. Sauti nitaongea tu vile mimi nafaa kuongea, na ninataka nisikie ya kwamba nimesema hii chama ya ODM iko na viongozi na wafuasi kule mashinani, na hata maoni yao vile Sifuna usema maoni ya wale wa chama Ndio watakuja kuzungumza kupeana mwelekeo ya 2027 ya uchaguzi ambao utakuja. Na
Mtaunga mkono Raila Odinga, William Ruto, samahani.
unajua kwa sasa mkataba ambao imewekwa mpaka 2027 ambapo bwana Mheshimiwa Ruto ambaye ni president waliweka sahihi na wa party leader Raila Amolo Odinga pale KICC. Na kila mtu alikuwa, hata wale wanazungumza wengine wao walikuwako. So kwa hiyo mkataba ikishaisha, wale ODM tutakutana tukubaliane. Na kwa sasa unajua kuna mali tu baba alituacha kwa broad based government na akatuacha na President William Samoei Ruto. Hapo ndio bado tutakuwa tumesema hapo ndo alituacha.
Mnaenda naye mpaka mwisho, sababu leo Abdulswamad mmoja wa viongozi ndani ya ODM, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Kenya nzima, amesema kwamba mnaenda na Rais William Ruto hadi mwisho.
Hiyo ni maoni yake akiwa deputy party leader na tunamheshimu. Hata mimi niko hapo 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 kwa Abdulswamad ya kwamba mimi nitamuunga Bwana Ruto mkono 2027.
Wewe kama wewe
Ye ni kama Aladwa nitamuunga mkono kwa sababu kuna mali baba alituacha na mimi nafuata hiyo heshima ya baba ambaye alisema. Kwa hivyo watu, kila mtu ana maoni tofauti. Abdulswamad hakuzungumzia chama, alizungumza yeye kama Abdulswamad. Kwa hivyo hii jana ukisikia mama akizungumza, ukiangalia clip after Sifuna, kabla Sifuna aongee jana, ni mimi niliongea na nikasema yale mama amepeana maoni, akasema kuliko kugombana nje, tuenda kwa mikutano huku, tunaenda kwa mikutano huku, turudi kwa nyumba zetu, tuzungumze ndani.
Tuzungumze.
Tuko na structure zetu za chama, tuzungumzie hapo ndani, tugombanie hapo ndani, alafu kuna mtu anatoka hapo kama Secretary General anatoa maoni ya yale wamezungumza. Mnaweza gombana the whole day kama chama. Vile baba alikuwa anachukua, anaita NEC members, anaita kila mtu. Hata hii National Delegate Conference inaweza itwa, usikia kuna uchaguzi, utafanya nini? Ulikuwa unataka kuwa party leader. Kwa hivyo chama pia na mambo yake. Kwa hivyo usitaki watu wapate na butua huko mbele waanguke wa faint kwa sababu ya uchaguzi. Wote tujenge chama mashinani, tusaidie chama isonge mbele.
Arnold, kwa dakika moja tukimalizia.
Kwanza ningependa kumshauri tu chairman wa ODM Nairobi. Kwanza kitu cha kwanza kabisa ni kuwa kama ODM haita, if they don't put their house in order, hawatashinda kiti hata kimoja Nairobi. Ukipiga hesabu ya Nairobi, na najua ile hesabu mimi ninapiga, wakiendelea na hii kuvurugana wanavurugana, ODM haitashinda kiti hata kimoja Nairobi. Kiti cha pili ni kuwa kama ODM, jamii ya ODM kubwa yote, kama pia hawatajipanga, wata end up na ile chenye KANU na Gideon Moi waliona juzi. Walipangwa na wakapangika, wakachezeka. Na ODM inaweza, wakicheza tena itaendelea, itakuwa the new Ford Kenya. Nikisema new Ford Kenya, sio ile new Ford Kenya chama.
Si ile Ford Kenya.
Nasema if ODM does not put its house in order, it will become the new Ford Kenya, kwa sababu Ford Kenya ilianza kwanza ikakuwa a regional party, alafu baadaye ikakuwa a county party. Na hii ODM pia vile wanavyoendelea nayo hivi, hii mchezo ikiendelea itaenda ikuwe ni chama cha Nyanza region peke yake. Nilisikia Junet akisema there is nothing wrong with ODM being a Luo party, which is actually a very careless statement. Na baadaye utaona watu wanasumbuana nayo mpaka labda iend up ni kama ni chama cha Homa Bay peke yake, kama vile Ford Kenya ipo. Ni vizuri wajiangalie, na kuna mtu ambaye anawapiga mpira na hawaoni. Najua mheshimiwa hawezi sema hapa. William Ruto alihakikisha kuwa ODM imechagua successor. Hata baba mwili kwa kwetu Uluyani tunasema mwili haijapoa.
Kabla hajazikwa.
Baba mwili haijapoa. Wamekaa hapa washatengeneza hapa hivi wanatengeneza as if ODM ni serikali ambayo hakuna nafasi ya kuacha rais akikufa mwingine lazima kuwe sworn in immediately. Hiyo mchezo haikuwa mchezo mzuri.
Amechezwa.
Kitu cha pili ni kuangalia kuwa ukifukuza, as in kitu cha mwisho, ukimfukuza Sifuna unamfaidi nani?
Na cha mwisho.
Ukweli ni kwamba ukimfukuza Sifuna haufaidi ODM, haufaidi mtu yoyote ODM. Yule mtu ambaye anafaidika peke yake kwa Sifuna kufukuzwa ni William Ruto, kwa sababu William Ruto amekuwa na shida sana na Sifuna.
Naam.
Na ni vizuri nimalize kwa kusema hivi,
Naam.
kondoo na mbweha walikuwa na vita siku nyingi sana, kwa sababu kulikuwa na ule mbwa alikuwa anazuia mbweha kula nini? Kula kondoo. Mbweha wakakuja wakadanganya kondoo, wakawaambia sisi tungekuwa marafiki sana, ingekuwa kama si hawa mbwa ambao wanabweka bweka tungekuwa marafiki sana.
Naam.
Sasa wakawa convince kondoo, wakakubali kuwa mbwa ndio shida. Kondoo akaambia mbwa, nyinyi mumefanya tuna uadui sisi na nini na mbweha.
Naam.
Siku ile kondoo walifukuza mbwa. Mbweha walikuja wakakuwa na sherehe ya kukula kondoo. Watu wa ODM siku ile mnafukuza hawa watu wanapiga kelele kina Sifuna kina Kuna mbweha pahali ambayo inawaambia atawakula vizuri sana.
Atanyemelea. Shukran sana. Muda wetu umetupa kisogo.
Acha niseme moja. Acha niseme moja.
Anaitwa Arnold Maliba, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Kwa sekunde 30, Aladwa.
Nataka kusema neno moja ambaye amezungumzia mambo ya t-shirts. Tulivaa t-shirts za Arsenal. Baba alikuwa ni supporter wa Arsenal.
Fan wa Arsenal.
Kwa hivyo jana ilikuwa tuko coincidence ya kwamba tumekutana na Sifuna na amekuja bila t-shirt kuwa na shida yote.
Naelewa Arsenal inacheza.
Nataka kusema hivi, kwa hii chama hakuna mtu anafukuza Mheshimiwa Sifuna na hakuna mtu anafukuza any officials.
Naam. Naam.
Kila mtu anaheshimika na tutaendelea kujenga chama pamoja tukiwa sisi wote pamoja, na tutagombania ndani ya chama cha ODM na tutatatua mambo yetu kwa ODM.
Asante. George Aladwa ni mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Nairobi. Arnold Maliba ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Nimekueleza kwamba mwaka huu ni mwaka wa siasa. Sisi hapa ndani ya Mduara tukiwa na Lofty Matambo tuko hapa sababu ya siasa mwaka huu. Naitwa Frederick Mwitiriri, wageni wangu nawashukuru sana. Asanteni, muwe na usiku mwanana.